So far ninavyojua wanawake wa Kizanzibari wana midomo. Simjui Zuchu. Lakini according to the swali ulioniuliza, labda kweli anapigwa kwa mdomo wake. Mimi nilikuwa namtazama Amber Lulu kama msichana mmoja mjanja, lakini kumbe hana ujanja wote. Kwa sababu kwa nini upigwe? She's young, she's beautiful, she's talented. Hana ugonjwa, na macho na mikono, ana akili. I think Amber Lulu bado hana akili za kutosha za kuishi maisha yake.
Watu wengi huwa sijawahi kuona akivaa purple night, lakini mbona umevaa, umependeza. Nikawa najiuliza pengine kwa sababu ni mzuri, labda mweupe imekukaa, au ni mambo ya fashion.
I think kwa sababu ni mzuri.
Haji Manara ni mtu wa karibu yako sana, maana sijawahi kuona mkiwa karibu sana mkibang na nini, lakini this time nimekuona katika birthday yake. Mna ukaribu gani na Haji Manara?
Tumeanza ukaribu lately na nimejaribu, I mean, nimepata mwaliko mara kadhaa kwake, nyumbani kwake. Nimespend time na yeye kama 3 times nyumbani kwake. And he's very good person, he's very kind. Yani ni binadamu mzuri sana. To cut long story short, Haji Manara ni binadamu mzuri sana, mwema na ni rafiki.
Haji Manara anapitia situation ngumu sana kipindi hichi baada ya mambo fulani hivi kutokea hivi na hivi. Kama sister ambaye unafahamu mambo mengi sana, umefurahishwa na ukimya Haji Manara kutokuongea jambo lolote lile?
Mimi na Haji Manara tumeongea kwa muda mrefu sana. Nilikuwa najua kwamba anapitia vitu vigumu muda mrefu sana. Lakini amevumilia pia sana. Nampongeza, amejaribu, ameipigania ndoa yake mpaka imefika sehemu ambayo ilipofikia. Manake nafikiri Mungu amemhurumia. Kuna ile hali, kuna sehemu ambayo upo umeingia alafu jinsi ya kutoka hujui, ndio hali aliyokuwa anaipitia Haji Manara. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kwa namna moja au nyingine ameshukuru, tofauti na Watanzania wengi wanaofikiria. Wanaweza wakawa wanafikiria baka kaumia sana, lakini kwa jinsi mimi ninavyojua na maongezi yetu, nafikiri amekuwa yuko relieved na pengine hata anashukuru. Yeah.
Okay. Kumekuwa kuna sijui ni tatizo la afya akili kwa watu wengi wanajifikiria when it's come about to move on, watanichukuliaje kwenye harusi Faiza siku zile alinitunza sana, basi nitakuwa namwangusha. Watu wengi wanashindwa ku move on kwa sababu ya kufikiria jamii itawachukuliaje, kwa sababu wana fame, wana legacy katika jamii.
Mimi nafikiri binadamu sisi ni vipofu, hatujui yaliyokuwa mbele yetu. Hapa nilipo mimi ukiniuliza nini nje kinafanyika siwezi kujua. Kwa hivyo tunatakiwa kusherehekea moment ambayo tuko nayo. Lakini meanwhile lazima tujue kwamba kitu chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo wakati unasherehekea unaweza kuwa uko real, unafurahi, unasherehekea, unashukuru, lakini hatujui nini kitatokea na kinaweza kutokea kile kitu pia ukajuta. So watu tusikariri maisha. Leo unaweza ukafurahia na kesho ukajuta. It's all natural. Yeah.
Vizuri. Vipigo bado vinaendelea kwa wanawake. Kuna watu wanajua kupiga kama punching bag yale yanavyoadhibika. Unachukia kuona wadogo zako wanapitia magumu, wanapigika kweli kweli katika mahusiano?
I think matatizo yanaanzia kwenye familia. Mama yangu alionilea. And I think hiyo ndio sababu nyingine ambayo mpaka leo sijaolewa. Amepitia mengi sana kwenye ndoa zake. Kwa hiyo kwenye historia yake ya maisha yake ni mtu ambaye haruhusu wala hataki mtoto wake aonewe kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wasichana wanaopigwa nafikiri pia wamelelewa na wamama wapumbavu. Sorry to say that, kuna wamama wana entertain ile ya kwamba huyu mume wako mwambie hivi, yani you know, lakini nafikiri wamama wangebadilisha mtazamo katika hali ya ndoa kwamba mwanamke unaweza kuwa mwanamke hata bila ya ndoa. Mimi binafsi sio kwamba sitamani kuolewa, natamani, lakini bado sijapata quality ninazozitaka. Sasa hivi watu wamekuwa wanaharakisha sana kuolewa au kuoa, pengine kwa sababu ya njaa. So ninge advise vijana Hasa nyinyi wote mloshika kamera na mic, mfanye kazi kwa bidii ili muoe wanawake wa ndoto zenu. Unapooa mwanamke wa ndoto zako, maana yake ana quality za kutosha zile unazozitaka. Lakini unapooa ili mradi uwe na mke, unaweza kuoa chochote. Na hata mwanamke anaweza akaolewa na chochote. So yeah.
Okay, sawa. Kuna interview moja alifanya Zuchu, aliulizwa shia kupigwa na mwanaume, akasema sana kwa sababu nina mdomo. Inawezekana wanawake kinachowaponzaga katika mahusiano ni mnaongea sana na wanaume wanashindwa kustahimili.
So far ninavyojua wanawake wa Kizanzibari wana midomo. Simjui Zuchu. Lakini according to the swali ulioniuliza, labda kweli anapigwa kwa mdomo wake, kwa sababu hata mimi nina makosa yangu ambayo najua haya ni makosa. Kwa hiyo naweza nikaadhibiwa kupitia makosa. Kila mtu anajua weakness yake. Kwa hiyo kama yeye anapigwa kwa mdomo wake, basi labda ana enjoy. Yeah.
Okay, tumeona kile ambacho kinaendelea. Umekuwa kwenye mahusiano ukabwaga, mambo yanaendelea, watu mna move on. Tumeona kinachoendelea kwa Amber Lulu, aliposti videos akiwa amepigwa, ameumizwa na kutokutaka ku move on kwa sababu labda ya mtoto wake na vitu kama hivyo. Neno lolote kwa Amber Lulu?
Mimi nilikuwa namtazama Amber Lulu kama msichana mmoja mjanja, lakini kumbe hana ujanja wote. Kwa sababu kwa nini upigwe? She's young, she's beautiful, she's talented. Hana ugonjwa, ana macho, ana mikono, ana akili. Alafu I'm very sure alipo amejisimamia yeye kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa nini amwachie mwanaume ampige? That's very stupid. Na huwezi ukamsingizia mtoto. Oh, kwa sababu ya mtoto. No, that's very, I think Amber Lulu bado hana akili za kutosha za kuishi maisha yake. I was very sad kusema kweli kuona zile video, lakini I was like this is, kwa sababu I think ni msichana wa mjini, yani she know her way out. Kwa nini anamwachia mwanaume ampige? So yeah.
Okay, lingine ni kuhusiana na wewe, labda una is it true kuwa unatumia nguvu kwa prove watu wrong kupitia mitandao ya kijamii, mfano kwenye labda mahusiano? Nakumbuka last post nyuma kidogo, nadhani si nyuma sana, uliposti mwanaume ukionyesha ukiwaambia kuwa upo kwenye mahusiano, wasidhani kuwa uko single.
Kujazia hapo hapo and then okay, malizia kwanza hilo.
Mimi siko single na situmii nguvu, lakini mimi sio mtu wa kunyamaza. Kuna neno amelitamka Mchungaji Hananja, amesema kwamba hekima ya mtu mweusi ni kunyamaza. You understand? Kwa hiyo watu wengi wanapitia magumu, lakini hekima na heshima na adabu ya mtu mweusi ni kunyamaza. Lakini mimi maybe because I'm mixed, sio kwamba mtu mweusi completely na mix na damu za nje. Maybe that's why because I'm different, like nina uhuru wa kuongea. Mimi sina hizo heshima za ovyo. Kwa hiyo nikiona mtu hata asiyenihusu, nahisi kama ni jukumu langu kumwelekeza. Kwa hiyo ninapokuwa nasema sina maana ya kumponda mtu, lakini nafikiri kwamba sisi watu weusi tunahitaji maombi ya fikra kuliko maombi ya yani ile kwamba kuomba kusali, hapana, hayo hatuhitaji sana. Tunahitaji ukombozi wa fikra kuliko maombi. Kwa hiyo mtu mweusi anahitaji ukombozi wa fikra kabla ya maombi. Bado tuko nyuma sana kwenye level za kufikiria. Yeah, kwa hiyo ninapokuwa naongea sina maana ya kumkosoa mtu, ila nina maana ya kumuelekeza. Yeah.
Sawa, tumalizie hapo. Ulishia pia posti ukijisifia kwamba umenenepa, umeongezeka na nini, vitu nyama zipo bwana. Okay, by the way, kama kuna watu pia yaliwatoka mapovu, umenenepa wapi bwana? Ukuwajibu, uliwakaushia tu.
Kwa hiyo nikiwa natoka hivi utaona wapi nimenenepa.
Tunakushukuru kwa timu yako.
Haya, asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.